Karibu tena kwa mara nyingine tena. Kwa jina naitwa Harry Mwijage. Leo nataka nifundishe training matata sana ambayo itakufanya uwe superstar katika biashara yako ya mtandao. Na utakufanya uwe superstar katika biashara yako ya BF Suma. Okay? Nataka nikufundishe training ambayo itakusaidia kujua maadui wanne ambao kila mtu ambaye anataka kuwa superstar katika biashara yake lazima awafesi. Maadui wanne. Tasnia yetu ya biashara ya mtandao imeanza mwaka 1945 na imesaidia watu wengi sana, wamecontrol maisha yao, wameweza kupata hela kwa ajili ya watoto wao, wameweza kujenga biashara kubwa, wameweza kuheshimika katika jamii, wameweza kupata vitu ambavyo watu wa kawaida wengi katika maisha mengine hawawezi kuyapata. Sasa nataka nifundishe leo, wewe mtu ambaye umeanza katika biashara, wewe mtu ambaye upo muda mrefu katika biashara, nikufundishe maadui wanne ambao lazima uwapite ili uweze kushinda hii biashara na uweze kuwa superstar, uweze kuingiza hela nyingi. Maadui wanne. Mtu yeyote anayeingiza hela nyingi katika hii biashara amepita wa maadui wanne. Na wewe ukiwapita wa maadui wanne, maana yake utafanikiwa sana. Lakini vile vile kuwafahamu wa maadui wanne hutoshangaa, kwa sababu nimeona kuna watu wengi sana huwa wanashangaa biashara zao zinapokuwa au wanashangaa watu wanavyo react katika biashara. Sasa na hawa maadui wanne tunaita four mental enemies in English. Kwa hiyo ni maadui wanne ambao wapo katika biashara yetu. Okay? Kwa hiyo adui namba moja, bila kupoteza muda, adui namba moja ni rejection. Nikisema rejection maana yake kukataliwa au watu watasema hapana. Kuna msemo mmoja unasema kwamba katika biashara yetu we get paid by no, we celebrate the yeses. We get paid by no, we celebrate the yeses. Kwamba kuna watu wengi ambao watasema tu hapana, mimi kwa sasa hivi sihitaji biashara, au hapana. Okay? Sasa usipanic mtu anaposema si hapana, kwamba wapo watu ambao watasema hapana. That's it. Kwa sababu unapoanza biashara unategemea kwamba kila mtu atasema yes. No, no, no. Kuna watu ambao watasema hapana. It's okay. Hapana maana yake nini? Maana yake sasa hivi siko tayari. Kuna watu wengi sana ambao sasa hivi hawapo tayari, lakini baadaye wanakuwa wako ready. Lakini wapo wengine ambao wanasema hawapo tayari na hawatakuwa tayari moja kwa moja. Kwa hiyo usihangaike kuhangaika nao hao watu. Mtu anayesema no, hapana. Unachotakiwa kufanya ni kwamba uache bridge, usigombane naye wala usimwache katika hali mbaya kwamba umtukane kwa sababu amekataa biashara yako. No, huyu mtu muelewe, lakini mwambie kwamba ikitokea semina nyingine nikualike, na kuna watu wengine hata hatutaka hata semina kabisa. It's okay. Okay, kama hatutaka basi unaachana naye kuhusu mambo ya biashara, unaendelea kuongea naye mambo mengine, unaendelea mbele katika biashara yako. Kwa hiyo kumbuka, kuna watu watasema no. Inawezekana watu wakawa ni karibu kabisa katika familia yako, au kuna mtu ambaye unamtegemea kwamba ataanza hii biashara na asianze hii biashara. Mimi mwenyewe ninao na watu wote waliofanikiwa sana katika hii biashara wanaoingiza milioni 100, milioni 20, milioni 5, milioni 10 hadi milioni 1.5, milioni 2. Wanao hao watu. Kwa hiyo it's okay. Kuna watu watasema no. Kwa hiyo adui namba moja ni rejection. Okay? Adui namba mbili tunamuita deception. Deception maana yake nini? Maana yake kuna watu watakudanganya. Kuna watu ambao utawatumia information hawatoangalia. Kuna watu ambao utawapigia simu, utapanga nao kukutana nao, lakini hawa watu hawatokuja, na watu wengine wataacha kuwasiliana na wewe kwa sababu uliwaambia waje kwenye seminar na hawatokuja. It's okay. Kuna watu watakudanganya. Kuna mtu ambaye unamtegemea kwamba huyu atakuja kwenye seminar, hatokuja huyu mtu, au umemtumia video ya presentation na hatoangalia hiyo video, na ukimpigia simu anaanza kukukimbia. It's okay. Kwa kuna watu ambao watakudanganya katika biashara hii, maana yake watakufanyia deception, tunaita deception, ni adui namba mbili. Sasa mara nyingi watu unakuwa unamtegemea hata mtu wako ambaye unajua ni mtu mzuri sana, unamtegemea sana katika hii biashara, alafu amekwambia kwamba nitakuja katika biashara, alafu anasema haji kuja kuangalia presentation, au umemtumia video haangalii kabisa, na ukimpigia simu anakukwepa kwepa tu. Okay? Au umemuita katika home meeting unashangaa hatokei. Okay? It's okay. Na kuna watu watakudanganya, it's okay. Kuna watu hawatafanya vitu ambavyo umepanga nao, na kuna wengine watakukimbia kimbia kabisa, it's okay. Kwa maana yake adui namba mbili ni deception. Kwa hiyo ikitokea hii hali, jua ni kawaida, mtu yote aliyefanikiwa inabidi apitie hii hali. Lakini haitomaanisha kwamba kuna watu hawatofanya mambo ambayo umepanga nao. It's okay, watu wengi watafanya mambo ambayo umepanga nao. Okay? Tuko pamoja. Sasa naenda kwa adui namba 3, namuita au apathy. Okay? Maana yake kuna watu utawaita kwenye seminar, wataangalia presentation, au mtu utamtumia video au utamfanyia presentation. Huyu mtu anaamini kabisa hii biashara inaweza kumsaidia, anaona kabisa itamsaidia, lakini hawezi kuchukua hatua yoyote. Okay? Hawa ni watu ambao wamekata tamaa katika maisha yao. Wapo watu wengi wamebanwa kazini, Okay, ana hela, anajiona kabisa hata akifanya kazi yake hawezi kujenga nyumba wala hawezi kupata nyumba, hawezi kupata gari, okay, au hawezi kupata hela za watoto wake. Lakini huyu mtu ndoto zake zimeshaishia hapa, yani haoni mbele, mwisho ameishia hapa. Maisha yamemgonga kiasi kwamba hadi ndoto zake hawezi kuzisimamia ndoto zake. Wapo watu wengi tu kule nje ambao ndoto zao zimewazidi, yani anaona siwezi kukamilisha ndoto, basi na amekata tamaa ya maisha. Wako wengi. Mtu anasema hii biashara zinalipa, najua zinalipa hizi biashara, lakini mimi bana muoga, hajiamini, okay, hawezi kuchukua hatua. Wako wengi, na watu wengine wapo watakuwa wanataka kuwa paralyzed by information. Anataka afuatilie kama kuna TFDA, akishajua afuatilie bidhaa zote, awe na uhakika, okay. Unamwona kabisa mtu anaona kuna potential katika hii biashara, lakini hawezi kuchukua hatua yoyote. Wapo watu wengi sana, kwa sababu dunia hii imejawa na watu ambao, kuna watu aina mbili. Mimi nasema kuna watu ambao ni players, yani yeye ni mchezaji, na kuna watu wengine wanapenda kucelebrate watu wengine. Kuna watu wengine wanapenda kucelebrate watu wenye mafanikio. Okay, kwamba hey, fulani, hey, lakini wenyewe hawezi kuchukua hatua yoyote. It's okay. Hawa watu wapo katika jamii yetu. It's okay. Kwa hiyo kuna watu watatokea, wataona potential ya biashara yako, watajua hizi biashara zinaingiza hela nyingi, lakini hatachukua hatua yoyote. Kwa hiyo usishangae, it's okay, hawa watu wapo. Alafu adui wa mwisho ni kwamba tunamuita attrition. Kuna watu wataanza biashara yako na wataacha biashara, watakimbia. Biashara yetu ni mtaji mdogo sana kiasi kwamba watu wengi ni rahisi kuquit na kuacha hii biashara. Kwa wapo watu wataanza biashara, kuna wengine watakuwa na potential, watafanya, unaona kabisa watafanya vizuri, lakini inatokea tu ghafla ndoto zake zinaishia hapo, anaacha kufanya hii biashara, anaanza kufanya, yani anakata tamaa kabisa. Hii inaitwa attrition. Kuna watu ambao watashindwa hii biashara na watafeli. Jamani, katika maisha mimi najua watu wengi sana wamefeli, ndoa zao zimewashinda. Kuna watu wamequit college, wameacha chuo, wako wengi. Kuna watu wengi sana ambao wameshindwa yani katika mambo yao, okay, ambao wanataka kufanya, ambao wameshindwa katika malezi ya watoto. Wapo watu wengi wamefeli. Yani kufeli ni kitu kawaida katika maisha. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kwenda mbele, lakini wapo watu wengi waliofanikiwa sana. Kwa hiyo kuna watu watashindwa katika biashara. Okay, it's okay. Kuna mtu ambaye utamwanzishia biashara utamwona ana future nzuri katika biashara, unaona atafanikiwa, lakini cha kushangaza huyu mtu atakuangusha. Atasema ah, sasa basi. Lakini nenda mbele, haimaanishi kwamba utopata watu sahihi ambao utaanza biashara. Kwa hao ndio maadui wanne. Lakini sasa unafanyaje kuwashinda hao maadui wanne? Kitu kirahisi sana. Unatakiwa uendelee na kazi. Uendelee kufanya kazi, uendelee kushirikisha watu, uendelee kujenga biashara, uendelee kufanya presentation. Lakini cha muhimu ni kwamba unatakiwa usikize personal development. Usikize video kama hizi ambazo unazitoa, lakini soma vitabu. Kuna vitabu ambavyo mimi nataka nirecommend. Kuna kitabu kinaitwa The Power of Your Subconscious Mind, ni powerful book ambayo unatakiwa usome kama unataka kufanikiwa sana kwenye biashara. Okay? Kuna kitabu kinaitwa Think and Grow Rich. Jifunze skills kama kwenye kitabu cha Go Pro. Okay? Jifunze, okay? Kuwa ingia katika seminar, hudhuria katika seminar, tengeneza daily routine yako, fanya activity ambazo zitakuingizia hela, ambayo ni kupiga simu, kukutana na watu wapya kila siku, kuwashirikisha watu wengine, kufanya presentation. Mimi mwenyewe nimepitia hiyo stages. Watu wengi wameacha kwenye biashara yangu, it's okay. Watu wengi niliwaambia hawajaangalia leo presentation. Na watu wengi ambao nawapigia simu hadi leo hawaangalii. Okay? Kwa hiyo nimeenda mbele, nimejenga team, naendelea kuingiza hela vizuri. Okay? It's okay. Kwa hiyo hao ndio maadui wanne ambao unatakiwa udeal nao. Kwa hiyo endelea, ajua kuna adui wanne. Adui wa kwanza ni watu watakataa biashara. Kuna adui wa pili, mtu atakwambia ataangalia simu na hataangalia, ataangalia presentation hataangalia, atakuja kwenye simu na hatakuja, mtapanga naye, atasema anakuja kujoin kesho na hatakuja, atakimbia moja kwa moja, it's okay. Okay? Na kuna apathy, kuna watu ambao utaonyesha biashara unaona kabisa wana potential ya kuanza biashara hii na kufanikiwa, lakini hawatachukua hatua yoyote. Lakini wanajua kabisa hii biashara inaingiza hela, ila hawatachukua hatua. Wako wengi. Lakini kuna watu wengine ambao wataacha hii biashara. Kwa hiyo unachotaka kufanya kwenda mbele, kuendelea kupanda mbegu, kuendelea kuwashirikisha watu. Au ni adui wanne ambao utawapata katika biashara yako. Naamini umepata kitu katika video hii, na kama umependa unaweza kucomment, lakini vile vile atumie mtu mwingine ambaye uko katika timu yako, share naye ili aweze kujua kinachoendelea. Na mtu yote anayeanza biashara aangalie hii video, ni dakika 9 na sekunde kama vile 30. Ni video fupi. Naitwa Harry Mwijage, mimi ni champion na mimi ni eagle au lion. Asante.